Ni lazima kila Muislamu ahuzunike kwa sababu ni majumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo yaliyofungwa, majumba ambayo twakusanyika ndani yake kwa ajili ya ibada, majumba ambayo twakutana na malaika. Na haya ameyasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale alipotuambia, majtamaa qaumun fi baitin min buyutillahi, hawakusanyiki watu katika nyumba miongoni mwa majumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatluna kitaba Allahi, wakawa watu hao wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayatadarasunahu fi ma bainahum, na wakawa wanakifasiri kitabu kama hicho, wanakifanyia tadris, illa nazalat alaihim sakina, isipokuwa watu hao huwa wanateremkiwa na utulivu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ghashiyatuhumur rahma, na huwa wakifunikwa na rehma wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa haffathumul malaika, na malaika huwa wanawafunika wanawazunguka watu kama hao. Wa dhakarahumullahu fi man indahu, na Mwenyezi Mungu huwa akiwataja watu hao kujifakhiri na wao mbele ya malaika mbinguni. Kwa hivyo ni lazima tuhuzunike sisi kukosa kuingia katika misikiti au kuingia katika majumba yetu ya ibada. Lakini ndugu zangu Waislamu, yataka tufahamu ya kwamba yoyote ambaye ataswali nyumbani kwake hali ya kuwa amekosa namna ya kuweza kuswali msikitini, kama vile hivi sasa hali ilivyo, hali mbaya, hatuwezi kujumuika katika misikiti, basi aelewe ya kuwa mtu kama huyo ambaye ameweza kuswali nyumbani kwake si kwa khiari yake, bali ni kwa sababu ya janga kama hili la korona, basi aelewe ya kwamba bado ana ajiri kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, falaisa min rajulin, hakuna mtu yoyote yakau taun, ambaye atakuwa ni mwenye kupambana katika mji wake na maradhi ya taun ya kuambukiza, fayamkuthu fi baitihi, akawa yeye ataacha kwenda katika majumba ya ibada akabaki nyumbani kwake, sabiran, hali ya kuwa na subra, muhtasiban, hali ya kutarajia thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya'lamu annahu la yusibuhu illa ma kataba Allahu lahu, akawa anajua ya kuwa hakuna ambacho kitamsibu yeye ila kile kile ambacho ameandikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa kana lahu mithlu ajri shahid, illa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa malipo sawa na yule ambaye ameuliwa katika vita vitakatifu. Kwa hivyo tubakini katika majumba yetu na tuwe na subra kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia tutie nia ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kubaki kwetu majumbani atulipe thawabu.